Yes, kama nilivyokwisha kusema kwamba nitaendelea kufanya kazi behind the scenes kutengeneza migration ambazo zilikuwa zimebakia, na hii hapa ni baada ya kufanya migration, na nikija hapa kwenye database utaona nikirefresh tunapata table zote ambazo zilikuwa zimebakia ambazo tulipaswa tutengeneze mimi na wewe, lakini nimeamua kutengeneza behind the scenes. So unaweza kupita pale GitHub na kuangalia kitu gani ambacho kimefanyika. Labda nikupitishe tu kwenye kazi ambayo tumeifanya. Unaweza kuja hapa kuangalia table ya comment, tumeweka field moja ya body, then inafanya reference kwenye table ya post ID, lakini tunataka kujua nani pia aliyetengeneza. Simple tu. Then kwenye table ya subscription hapa ni kama vile unataka kupata update kwenye category fulani, let's say Laravel, then kila new post itavyokuwa inawekwa kwenye category ya Laravel, basi utakuwa notified. So we want to take advantage of this one ili tuweze kukunotify kila ambapo post kwenye category fulani itawekwa, basi wewe uweze kuicheck pale. Pia tuna table nyingine ya activities ambayo hii itakuwa ina track sasa activity ambazo user anazifanya. Kwa mfano ukilike, ukifanya nini, so we are watching kila activity ambazo user anafanya ili tuweze kumwambia bwana haya ndio baadhi ya mambo ambayo umekuwa ukiyafanya. So hii table iko kwa hivyo, na we will talk about this one kwenye relationship. Hapa tunafanya polymorphic relationship. Kwa hii hapo nadhani tutaiongelea vizuri, kuangalia uhusiano ambao tunauweka hapa kuhakikisha kwamba activity mtu akienda kwenye category akifanya activity type kuwa ndo class au model ya category, then ukienda kwenye post vile vile tuweze kutrack kwenye kila model ambao utafanya activity basi tuweze kutrack. So hii hapa polymorphic relationship itatusaidia kwenye eneo hilo hapo. Then kuna favorites hapa, endapo mtu atakuwa amelike post fulani basi hii hapa itashughulika na hiyo, na kuna capability tutaweza kuangalia namna ambayo tunaweza mtu kama kuna event imewekwa watu wanaweza waka like, so tunaweza pia tukafanya relationship ya aina hiyo kupitia na again hapa kuna polymorphic relationship ambao we want to build on top of that. Pia tuna table nyingine ya newsletter pale ambapo machapisho mbalimbali ya kila mwezi ambayo yatakuwa yanatumwa kwenye email basi utayapata kupitia hapa, na wale watu wote ambao wamekuwa subscribers kwenye hii hapa table ambao kupitia interface hapa naona kuna section ya hapa newsletter, ukiweka hapa au ukijaza hapa basi tutakunotify utawekwa hapa, lakini endapo kutakuwepo kuna newsletter utakuwa unazipata hizo newsletter kila mwezi nadhani, so that you are keep updated kwamba within a month vitu gani ambavyo vimekuwa vikifanyika kwenye Laravel community. Lakini kutakuwepo na table ya events. Kwenye table ya event ni kwamba kutakuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea ndani ya kipindi cha mwaka. Sasa hapa tutakuwepo tuna table ambayo inatunza hizo events ambazo zinatokea. Kama unavyoona kuna title, body, some explanation, lakini pia kutakuwa kuna picha, lakini start na end date, those are the issue pia ambazo tunataka tuzitrack kwenye hii hapa na user gani ametengeneza. But nataka niombe hapo msaada pia, unaweza ukanisaidia kucheck namna gani tunaweza tukalink hizi event pamoja na speakers. So hicho ndo kitu nafikiri we need to add, kwa sababu naamini kila event inakuwepo ina list labda ya speakers and everything. Kwa kama event inakuwepo ina speakers, unaweza kuniambia how tunaweza tukafanya hicho kitu. So big shout out kwa wewe ambaye utakuja hapo GitHub na kunipatia maelezo zaidi kuhusu hiyo hapo. Then kuna testimonials from developers mbalimbali, tutakuwa tunatoa ushuhuda mbalimbali kuhusu Laravel na namna ambavyo inatusaidia kwenye maisha yetu. So peace, nachofanya hapa nina push hii commit kwenda GitHub, tukutane pale basi unisaidie kufanya, na kwenye video ijayo tutaanza kudeal na models. Nitatengeneza model chache then kama mbili au tatu, then baada ya hapo nitafanya zingine behind the scenes kuhakikisha nina close hii issue ya model, then tufikirie issue nyingine.